Karibu sana katika sehemu hii ya tatu ya simulizi nzuri inaitwa Mr. Handsome iliyoandikwa na mtunzi Ashura Poroto. Nambari zake za simu ni 0688 986 481 na mimi naitwa Felix Mwenda kutokea Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama utakuwa nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo kulikuwa na mazungumzo kidogo kati ya Akram pamoja na mlinzi ambaye aliwagongea wakati wanafanya mapenzi kwenye gari nje ya hoteli. Karibu sana katika sehemu hii ya tatu. Sisi hapa tuko sehemu ya kupaki magari na tuna uhuru wa kushuka ama kubaki humo kwenye gari mpaka pale ambapo tutajisikia. Lakini mkuu alisita kuzungumza vile mlinzi mara baada ya kutupiwa noti ya $100 na NARGIS ambaye huyu alikuwa kizani ndani ya gari. Oh, asante, asante sana mkuu. Mlinzi yule alizungumza vile kisha akawa anaondoka zake. Aisee, nimependa sana vile ambavyo alikuwa anamkazia. Wakajikuta wote walikuwa wanaangua kicheko kwa pamoja tu. Vipi, niende kumuona tena Mama KHALID? NARGIS alimtazama Akram na macho yake ya kuibia na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Wapi, mimi siwezi kabisa kuruhusu hiyo. Sasa je, ulivyokuwa unanisisitiza kwamba niende ulikuwa na maana gani? Lakini mimi sikuwa na jinsi. Lakini kwa sasa siwezi kabisa NARGIS. Penzi ulilonipatia muda huu limenidatisha kweli kweli. Kweli eh? Najuta kabisa na kwa nini sikuwahi mapema. Bado hujachelewa kabisa Akram. NARGIS, mbona umefuata kitu gani humo chumbani kwangu NARGIS? Sauti ya Akram ilisikika ndani humo mara baada ya NARGIS kuingia chumbani kwake ghafla tu. Nimekuja kukutembelea Akram, kwani kuna ubaya? Hakuna ubaya, lakini kama watu wakituona hivi itakuwa tatizo. Akram mpenzi, ondoa mashaka kabisa kuhusu hilo, hakuna yote ambaye ataweza kukuona. Rahima nimemtuma sokoni na wengine wako busy tu na mambo yao. Kweli? Alizungumza pale Akram na huku macho yake alikuwa anatoa kwenye mapaja laini ya NARGIS ambaye huyu muda ule alikuwa amevaa kigauni kifupi chepesi kabisa. Ni kweli kabisa ninavyokuambia Akram. Mkono wa Akram ulikuwa tayari juu ya kiuno cha NARGIS. Wakajikuta watu walikuwa wanaanza kukisi kwa hisia kweli kweli. Muda ule Akram alimbeba NARGIS na kumbwaga kitandani. Alihakikisha hakuna nguo iliyokuwa juu ya miili yao. Wakajikuta sasa walikuwa katika dimbwi jingine la mapenzi. Mchezo uliendelea na huku kila mmoja alikuwa anajinadi kwa vitendo kuonyesha uhodari ambao walikuwa nao. Lisali moja baada ya sasa kila mmoja alilala kitandani na huku alikuwa anapumua juu juu tu. Hisia huyu mtoto mkali kweli kweli, alafu ni mtamu. Naanzaje kumwacha ende? Hapana ise. Nitapambana, lazima nimuoe tu. Lazima nihakikisha kwamba NARGIS anakuwa wangu daima. Alikuwa anawaza vile Akram na alikuwa anamtazama tu NARGIS ambaye huyu alikuwa ameshapitiwa na usingizi muda mrefu. Aliendelea tu kumtafakari na kuzidi kujiapiza tu. Akram. We Akram wewe, ilikuwa ni sauti ya Rahima. Huyu naye anataka kitu gani huyu? Alikurupuka na kisha kutoka nje kumsikiliza Rahima alikuwa anazungumza kitu gani. Vipi, mbona hima hima hivyo, si tuingie ndani au? Atuzungumze hapa hapa bwana. Nahitaji faragha pamoja na wewe Akram please. Kwani hapa ukizungumza atakusikia nani? Dada NARGIS yuko ndani, sitaki asikie chochote ambacho tunazungumza. Chumbani kwangu kuna joto bada, basi twende chumbani kwako wewe. Alizungumza pale Akram kwa wasiwasi, kuhofia kwamba Rahima asije kumwona NARGIS chumbani mwake. Chumbani kwangu tena? Haya basi sawa. Akram aliongozana na Rahima mpaka chumbani kwake kwenda kusikiliza kile ambacho alikuwa anamuitia. Na niambie Rahima. Kwanza kabisa kabla hujaendelea kuhusu ile issue ya jana ni kwamba NARGIS aligoma kabisa kuonana na Mama KHALID. Ni kwa nini sasa Akram? Ina maana kwamba alishindwa kabisa hata kumshawishi kweli, wakati wewe ndio anakuamini kwamba unaweza kumweka sawa NARGIS? Ujanja wote huo ulishindwa kweli? Rahima alifoka vile mara baada ya kuona kwamba Akram alikuwa ameshindwa kazi ambayo alikuwa amemtuma. Nisamehe sana Rahima. Nilijitahidi sana kadri ya uwezo wangu lakini haikusaidia. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Alafu mbona hujafunga vifungo vya shati vizuri? Alishtuka vile Akram mara baada ya kusikia swali hilo. Alipojitizama ni kweli aligundua kwamba alikuwa hajajifunga vizuri shati lake. Na unajua nilikurupuka tu ndani pindi ulipokuwa unaniita.
Alizungumza vile Akram muda huu kwa wasiwasi kidogo. Subiri kwanza. Rahima alianza kumsogelea Akram taratibu kwa kunyata, na kwa macho yake alikuwa anaendelea tu kutazama macho ya Akram. Rahima, samahani, mimi nakwenda, kuna kazi sijamaliza. Akram, hivyo najua kwamba wewe ni mwanaume mzuri sana. Yaani kama ungekuwa ni mwanamke basi ungeitwa malaika ama mrembo. Maneno haya yalikatisha hatua za Akram ambaye huyu alikuwa anaelekea mlangoni. Rahima, unazungumza kitu gani lakini wewe? Akram alimtazama Rahima kwa macho ya mshangao kidogo. Namaanisha ninachozungumza Akram. Amini kile ambacho anazungumza. Unavutia kweli kweli kwa kila mwanamke ambaye yuko kamili. Unamaanisha kwamba nakuvutia mpaka wewe ama? Lakini Rahima, hujui kabisa kwamba wewe ni kama dadangu kabisa na kuheshimu sana. Najua hilo Akram. Najua, lakini kumbuka kwamba mimi sio kama NARGIS. Ukiwa na mimi maisha yako hayawezi kabisa kuharibika. Mimi na wewe tuko kwenye daraja moja linalofanana, tunaweza kuishi vizuri tu kama ukiamua. Alikuwa anazungumza vile Rahima na huku alikuwa anafungua vifungo vya shati ya Akram taratibu. Mimi sina haraka sana Akram, lakini naomba unifikirie na kupenda sana. Alimaliza kuzungumza vile Rahima na kisha kumbusu Akram shavuni. Akram alihisi hasira na kumsukuma pale pale Rahima. Alianguka kitandani na badala yake Rahima alikuwa anacheka tu. Nakwambia kabisa Rahima kwamba usije ukakaa ukafikiria kama utakuwa na mimi. Hata siku moja haiwezi kuwezekana. Kamwe. Alizungumza vile Akram kwa msisitizo na kutoka nje kabisa ya chumba hicho. Pia kwa jinsi ulivyomtanashati Akram, nikizaa nawe mtoto mmoja tu inatosha. Lakini kama ukiendelea kunikataa utajuta Akram, nakwambia kabisa. Nitaweka wazi hisia zenu wewe pamoja na NARGIS kwa wazazi wake. Utafukuzwa kazi kama sio kufungwa kabisa. Alibaki alikuwa anazungumza vile peke yake Rahima akionyesha dhamira yake mbaya kabisa kwa Akram. Baby, kwani ulikuwa wapi? Aliuliza vile NARGIS mara baada ya Akram kuingia akiwa hana furaha kabisa. Nilikuwa nazungumza tu na Rahima, mara moja alikuwa ameniita. Au vipi, ameniulizia? Hapana, hajakuulizia. Yalikuwa ni mambo fulani ya kazi tu. Na bora bebe. Nikuulize kitu? Alizungumza vile NARGIS kwa kudeka na huku alikuwa anaruhusu Akram aendelee kuchezea nywele zake za singa. Kitu gani tena mpenzi? Hivyo nafurahia kazi ambayo unaifanya. Amini, ukiwa peke yako hivi kulinda usiku na mchana unafurahia? Nachoka ndio, lakini sasa kuna namna nyingine NARGIS, lazima nifanye kwa sababu nimeshazoea. Na kuna ugumu wote ambao unazoeleka Akram. Lakini ugumu unavumilika tu, hauzoeleki. Mimi sipendi kabisa kukuona ukiwa unateseka wakati mimi nipo. Na kuahidi kwamba nitafanya kila kitu juu ya hilo. Unataka kufanya kitu gani NARGIS? Utaona tu, wala usijali. Sawa, nitafurahi sana. Naamini maamuzi yoyote ambayo utakayochukua hayatoniumiza pia. Usijali kabisa. Vipi usingizi umeisha? Unazungumza kama uko lala kabisa. Umeisha na nilikuwa nimeshakumisi tayari. Naomba nikisi please. Wakajikuta wote walikuwa katika raundi nyingine tena ya mapenzi. Mama, nilikwambia kwamba swala hili la NARGIS niachie mimi. Ona sasa alivyokudhalilisha kabisa na kukukalisha pale muda wote. Hadi sasa nimeamini mwanangu. Nimeamini kabisa kwamba NARGIS ni mwanamke mwenye dharau sana. Juhudi zote ambazo nafanya ili kusudi uwe naye haoni kabisa. Wala hazingatii kabisa, amefikia hatua ya kunidhalilisha kabisa kiasi kile. Mimi namuita namsubiria muda wote, hatokei kweli. Mama Khalid alikuwa anazungumza pale na alikuwa anatingisha kichwa kwa huzuni kweli kweli. Mama, kama nilivyokueleza kwamba naomba niache mimi. Nitajua namna gani ya kudili na NARGIS. Niache mimi mama, niache mimi. Eti niache mimi, niache mimi. Nimechoshwa na hizo kauli zako Haridi zisizo za matunda kila siku. Nakwambia nimechoka. Hivi yule binti ana nini cha ziada ambacho wasichana wengine hawana? Ana kitu gani cha ziada kinamfanya linge kama hivyo? Sasa Haridi, nakwambia kwamba nakupatia mwezi mmoja tu. Kama NARGIS hatokubali kwa wako, najitoa kwenye biashara na wazazi wake na itakuwa ni mwisho wa ukaribu wetu. Sawa sawa. Alizungumza pale mama Haridi kwa ukali kweli kweli na msisitizo. Haridi alikaa kimya tu akionyesha kuumia kwa kitendo cha NARGIS alichokuwa amemfanyia mama yake. Inatosha sasa NARGIS. Dharau zako zinatosha, nasema huwezi kumfanyia hivi mama yangu hata kidogo.
Alichukua simu yake KHALID na kisha kutafuta namba ya NARGIS ambayo alikuwa ameisave kama wife na kumpigia. Simu iliita bila kupokelewa. Alikata na kisha kutoka nje. Alianza kutembea tembea nje hapo na huko alikuwa anafikiria jinsi ya kudili na NARGIS. Alisogelea gari lake na kisha kuliwasha. Na usithubutu kabisa kukanyaga hapa nyumbani kwangu bila ruhusa yangu. Sawa Hardi? Alikumbuka kauli hiyo ya NARGIS ambaye alimwambia siku moja. Niliheshimu sana hiyo kauli yako NARGIS, lakini kwa sasa sina budi kuivunja na kuja huko huko. Aliwasha gari Hardi na kisha kutoka kuelekea nyumbani kwake na NARGIS. Hardi alifika mpaka nyumbani kwake na NARGIS, na mtu aliyekuwa amefungulia geti alikuwa ni Akram kama kawaida. Wote walitazamana kwa sekunde kadhaa. Hardi alipaki gari na kisha kurudi mpaka ambapo alikuwa amesimama Akram. Vipi, mke wangu yuko ndani? Aliuliza pale Hardi kama ilivyokuwa siku zote. Kauli hiyo ilitafuna kweli kweli moyo wa Akram. Aliamua kujikaza kiume tu. Yupo, Akram alijibu vile kwa kutazama pembeni. NARGIS hawezi kuwa mpenzi wako Hardi. NARGIS ni mwanamke wangu mimi kwa sasa hivi, na mbaya zaidi ananipenda kuliko mwanaume yote ule. Alikuwa anatamani kumwambia vile Akram kauli hiyo bwana Hardi, lakini aliogopa pia. Bado kibarua kilikuwa ni muhimu sana kwake. Hardi aliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwa NARGIS. Alifungua mlango bila kubisha hodi. Ghafla akamkuta NARGIS alikuwa amevaa nguo za ndani tu. NARGIS alishtuka na kujifunika shuka haraka pale pale. Alishikwa na wasiwasi kweli kweli NARGIS. Hardi, unafanya kitu gani hapa? Hauna haja ya kujificha NARGIS. Na kuna kitu chochote ambacho mimi sitakiwi kukujua kutokea kwako. Naomba ondoka sasa hivi Hardi, kabla sijapiga kelele. Ondoka. Siondoke NARGIS. Siondoke kwa sababu nimechoka kutii. Ni zamu yako kunitii mimi sasa. Haiwezekani kabisa Hardi. Siwezi kukutii hata mara moja. Najua hilo kwamba huwezi. Na mimi siwezi kabisa kukulazimisha NARGIS. Hardi alikuwa anazidi kumsogelea NARGIS. Alifika na kisha kuvuta shuka ambalo alikuwa ameshikilia. NARGIS alikasirishwa kweli kweli na hicho kitendo. Hardi, unataka kitu gani? Unataka kunibaka sio? Mke huwa habakwi NARGIS hata siku moja. Na wewe ndio mke wangu mtarajiwa, na chochote ambacho nitakifanya kwako ni mapenzi tu. NARGIS alimtemea mate Hardi usoni kwa hasira. KHALID alimchukua NARGIS na kisha kumlaza kitandani. NARGIS alijaribu sana kufurukuta lakini haikufua dafu. Hardi alikuwa amemzidi nguvu nyingi kweli kweli. Hardi, niache please. NARGIS alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya maumivu mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameshindwa sasa kumdhibiti Hardi. Huu mwili uliona NARGIS ni wangu mimi, hauna sababu ya kuficha. Hardi, unakumbuka siku ya kwanza kunikabidhi usichana wako? Unakumbuka? Ni siku pekee ulioacha alama katika moyo wangu. Ulinipatia tunda kwa mapenzi yote NARGIS. Kwa nini leo hii hutaki wala kunithamini tena? Kauli hiyo ilimuumiza kweli kweli NARGIS. Akajikuta akiwa anaanza kulia sana. Alikumbuka namna ambavyo alivyoingia kwenye mtego wa Hardi na kushawishika. Ilikuwa ni miaka mitatu iliyopita ambapo ilikuwa ni siku ya sherehe ya kuzaliwa kwa Hardi. Walikuwa ni marafiki wakubwa sana, japo Hardi alikuwa anamchukulia NARGIS zaidi ya rafiki. Hata kumtoa bikira yake zilikuwa ni kumbukumbu ambazo zilikuwa zinamkumbusha machungu NARGIS. Alikuwa anajilaumu kweli kweli kwa kile ambacho kilichowahi kutokea, na ndio sababu kubwa mpaka leo hii alikuwa anamchukia sana Hardi. Hakuna kipindi ambacho nakijutia kama siku ambayo aliweza kunishawishi na kukubali kukuvulia nguo Hardi. Na kuchukia na najuta sana kwa kila ambacho kilichotokea kati yetu. Na hiyo haiwezi tena kuwa sababu ya kukubali kuolewa na wewe. Sahau kabisa hiyo Hardi. Hapana NARGIS, unakosea. Siwezi kukubali kauli zako kwa sababu najua kabisa wewe ni wangu tu NARGIS. Kama niliweza kukushawishi usiku ule, basi sitakata tamaa. Nitaendelea kukupigania mpaka hapo utakapoitambua thamani yangu baadaye. NARGIS hakuwa anazungumza chochote zaidi ya kulia tu muda ule. Kila NARGIS alipokuwa anajaribu kuvuta kumbukumbu ya KHALID, hakuwa na kitu kingine zaidi ya maumivu ambayo yalikuwa yametokea siku ile. Hardi, mimi sikupende kabisa, naomba niache, kaa mbali kabisa na mimi. NARGIS alipata nguvu na kisha kumsukuma Hardi ambaye alikuwa juu yake. Hardi hakukubali kabisa. Alimsogelea na kisha kumbusu kilazima. Alimbada mikono yake NARGIS. NARGIS alihangaika kujitoa mikononi mwa Hardi lakini alishindwa kabisa. Hardi alikuwa anachezea midomo ya NARGIS vile ambavyo alikuwa anataka. NARGIS alibubujikwa na machozi na huku hasira zilikuwa zinamjaa kifuani. Aliona udhaifu mbele ya Hardi. Mimi ndio mwanaume pekee ambaye nakupenda wewe NARGIS.
Hakuna mwingine zaidi ya mimi. Alizungumza pale Hardi na kisha kumwachia NARGIS ambaye huyo alikuwa anatetemeka kwa hasira kweli kweli. Na kingine, naomba muheshimu mama yangu NARGIS. Next time nikisikia umemkwaza mama utajua nini ambacho kitafuata. Alizungumza pale Hardi kisha aliondoka zake mara baada ya kuona alikuwa ameshatimiza kile ambacho kilikuwa kimemleta. Alikuwa ni kijana wa kisasa, mkimya na mstaarabu. Urefu wake haukupishana kabisa na Akram. Ni vile tu Akram alikuwa ni mweupe, yeye alikuwa ni mweusi. Alikuwa na msimamo kwenye jambo lake. Hardi alipofungua mlango aliamaki kweli kweli kukutana na sura ya Akram mlangoni pale pale. Akram alikuwa anaonekana kwamba alikuwa amesikia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea ndani. Vipi? Alizungumza pale Hardi mara baada ya kuona macho ya Akram yalikuwa mekundu yaliyokuwa na hasira mithili ya chui. Umefuata kitu gani hapa Mr. Handsome? Akram, wacha nikuite Mr. Handsome kwa kuwa hiyo ndio sababu kuu ambayo inamfanya NARGIS avutiwe na wewe. Akram alikuwa anaendelea tu kumtazama Hardi kwa hasira. Hardi alikuwa anajua kuhusu NARGIS kumpenda Akram. Umemfanya kitu gani NARGIS? Benzi la Akram likafanya ukimya utawale. Mbona hujibu Hardi na kuuliza swali nasema kwamba umemfanya kitu gani NARGIS? Unasema kwamba unampenda NARGIS lakini wewe ni mnyanyasaji. Unalazimisha kila kitu NARGIS ya kupendi Hardi. Kabla hujazungumza Akram, fikiria wewe ni nani kwanza humo ndani, sawa? Nafasi yako ya wewe humo ndani haiwezi kubadilika. Wewe ni mfanyakazi tu, wewe ni mlinzi tu. Hardi kwa hasira alimkaba Akram pale pale. Narudia tena, kaa mbali na NARGIS wangu mimi. Kaa mbali, la sivyo mdogo wako unayehangaika kumlipia ada ndiye atakayekuwa mke wangu mimi. Hardi alimnongoneza vile Akram na kumzidishia hasira zaidi. Alimwachia Akram ambaye huyo alibaki akiwa amekunja tu ngumi akitamani ampige kabisa Hardi. Akram alimtazama Hardi ambaye muda huu alikuwa anashuka ngazi haraka kuelekea chini. Mara baada ya kuona kwamba alikuwa ameondoka kabisa, aliingia chumbani kwa NARGIS na kufunga mlango kwanza kwa ndani. Mpenzi. Akram alishangaa kweli kweli kumwona NARGIS alikuwa analia sana, na mbaya zaidi alikuwa na nguo za ndani tu. Amekufanya kitu gani huyo mshenzi baby? NARGIS hakuzungumza chochote masikini. Kitendo hicho kilimtia ghadhabu Akram na kutoka ndani humo. Alifika nje na kukuta Hardi alikuwa anataka kuondoka na gari lake. Akram alifunga geti kusudi Hardi asiondoke. Vipi tena, mbona unanizuia mlinzi? Alizungumza vile Hardi na huku alikuwa ameshusha kioo chake cha gari. Shuka. Alizungumza vile Akram kwa hasira. Hardi hakuwa na shaka, alishuka kwenye gari na kisha kumsikiliza Akram. Unataka kuni? Kabla hata hajamalizia neno ambalo alikuwa anahitaji kuzungumza, akastukia ngome nzito kutoka kwa Akram pale pale. Kabla hajakaa sawa tena, akastukia teke na kuanguka chini pale pale. Unafanya kitu gani Akram? Unataka ngome sio? Basi sawa, alizungumza pale Hardi. Akram akiwa amezubaa akashushwa chini kwa teke na kuangukia mgongo pale pale. Alikunja uso kwa maumivu ambayo alikuwa amepata. Aliinua mguu wake na kisha kumpiga Hardi usoni, lakini Hardi alimkwepa. Walinuka wote na kisha kuanza kuzipiga za uso kwa uso kama mabondia ulingoni. Ni upuzi gani unaendelea hapa? Alifoka vile Rahima mara baada ya wawili wale kufika hatua ya kutoa na damu kabisa. Kelele za Rahima bado hazikusaidia. Rahima alikimbia ndani na kumwita NARGIS ambaye huyu alitoka haraka chumbani humo akiwa amevaa dera. Alifika katikati yao na kisha kusimama. Inatosha sasa. Inatosha, alizungumza pale NARGIS kwa sauti kali. Watu walitazamana na kisha kumtazama tena NARGIS. Hardi alirudi ndani ya gari lake. Rahima alifungua geti na kisha kumruhusu Hardi aondoke. Mara baada ya Hardi kuondoka sasa, NARGIS alimgeukia tena Akram. Sikutambua kabisa kama wewe ni mpuuzi kiasi hiki Akram, alizungumza pale maneno yale NARGIS na kuondoka zake. Kauli ile ile moma kweli kweli Akram, na ukizingatia yote yale alikuwa anafanya kwa sababu ya yeye NARGIS, alibaki akiwa amejinamia tu bwana Akram. Mfuate Akram, la sivyo utampoteza NARGIS, hautapata vitu vizuri tena kwake ambavyo ulikuwa unatarajia. Nafsi ya Akram ilimsuta na kumwambia vile. Alianza kumkimbilia tena NARGIS, lakini akazuiliwa na Rahima. Unajisumbua bure tu Akram. NARGIS hawezi kabisa kuzungumza na wewe muda huu, alizungumza vile Rahima kwa kauli ya dharau iliyomfanya Akram kushindwa kabisa kuendelea kupiga hatua kwenda mbele. Alizidi kujisikia vibaya, aliamua kuelekea chumbani mwake tu.
Mara baada ya kutoka nyumbani kwake na NARGIS, sasa Hardi alikuwa na hasira bado. Kitendo cha Akram kumvamia kilionyesha kuna kitu kati yake pamoja na NARGIS. Jambo hilo sasa likazidi kuumiza akili yake bwana Hardi. Hello Levista. Ndio, uko wapi? Inaweza kukuona muda huu? Sawa sawa, naomba tukutane Oxygen Bar. Nitakuelekeza baadaye Levista. Okay, sawa, bye. Alimaliza kuzungumza vile Hardi na simu, na nusu saa baadaye Hardi pamoja na Levista walikuwa kwenye baa ambayo hii ilikuwa na muziki wa fujo. Levista pamoja na watu wengine walikuwa wanacheza tu na kurukaruka, walikuwa na kunywa pombe za kila aina. Hardi alikaa pembeni akiwa anakunywa kinywaji ambacho hakikuwa na kilevi. Alikuwa anamtazama tu Levista ambaye huyu alikuwa amechangamka kidogo. Bosi, mbona umepoa hivyo? Inuka basi tujirushe. Hapana Levista, mimi niko sawa, endelea tu. Hapana bwana bosi, naona umepoa sana, njoo tucheze please, kwa leo tu. Hapana Levista, niko sawa kabisa, furaha yangu ni kuona tu ukifurahia wewe. Kuna muda huwa nahisi wivu, natamani hata ningekuwa wewe. Oh bosi, usizungumze hivyo bwana. Unajua sio kila mtu anayemwona anacheka basi ana furaha. Maisha ni mafupi sana bosi, usiruhusu huzuni kutawale. Naelewa ndio Levista, lakini kuna mambo nashindwa kabisa kujizuia. Sikuamini kabisa kama leo hii eti ningepigana na mwanaume mwenzangu kisa NARGIS. Bosi, seriously? Ina maana kwamba NARGIS anatoka na mwanaume mwingine ama? Yaani kitu kama hicho. Aise. Ni kwa nini NARGIS ana huruma jamani, maana unajitoa sana kwake. Nahisi hata aibu Levista. Hata sijui nimpende vipi yule mwanamke yani. Kasoro yangu ni nini hasa eti? Pole sana bosi. Levista alikuwa ni faraja kubwa kweli kweli kwa bwana Hardi. Kila ambapo alikuwa anahitaji kumaliza mtu kuhusu hisia zake alikuwa anamtafuta Levista. Lakini bado sijakata tamaa kabisa Levista. Naamini kwamba NARGIS atanipenda tu. Naamini kabisa kwamba ipo siku atatambua thamani ya upendo wangu na atajua mimi ni nani. Levista alibaki tu akiwa anamtazama tu Hardi na huku alikuwa anatabasamu. Alichukua glasi ambayo ilikuwa na bia ndani yake na kisha kupiga tena funda moja. Niambie kuhusu wewe sasa Levista, vipi una boyfriend? Mimi niko single tu boss. Kwa nini? Naogopa stress, naogopa sana kuumizwa. Hardi alimtazama Levista ambaye huyu alikuwa amezungumza kwa kujiamini. Alikuwa anaonekana kutojali kabisa kuhusu swala la mahusiano. Levista alikuwa ni msichana wa kisasa kabisa na mjanja sana ambaye huyu alikuwa amechangamka muda wote, wala sio rahisi kabisa kuonekana umeboeka wakati uko naye. Akiwa chumbani kwake tu NARGIS alikuwa mwenyewe tu na alikuwa na mawazo sana. Maneno ya Hardi ya kumkumbusha kitendo ambacho amewahi kukifanya zamani na namna ambavyo alivyolazimisha kumbusu bila ridhaa yake vilikuwa vimemuudhi kweli kweli. Hapana, haiwezekani kabisa. Nasema kwamba hapana, na siwezi kabisa kuwa dhaifu kama hivi. Siwezi kukubali Hardi aendelee kufanya kile ambacho anataka kwangu. Kovu ambalo alishawahi kuniachia hapo mwanzo linatosha. Ni kwa nini sasa hivi? Ni kwa nini hivi nilikubali kufanya upuuzi kama ule na yeye? Alikuwa analia sana na kuzidi kujilaumu kweli kweli NARGIS kwa kila kilichowahi kutokea kati yake na Hardi. Akiwa katika dimbwi zito la mawazo, simu yake ilianza kuita, lakini hakusikia. Simu ilipigwa mara ya pili tena, lakini bado hakuweza kusikia. Alikuwa ameshaulaza ubavu wake kitandani na huku machozi yalikuwa yanazidi kumtiririka tu. Dada, sauti ya Rahima ilisikika nje. Dada, fungua mlango. Dada. Vipi Rahima, kuna kitu gani? Aliuliza vile NARGIS mara baada ya kufunga mlango. Ni kuhusu mama, anasema kwamba nakupigia sana simu upokei. Nimejaribu kumweleza kama uko sawa, lakini bado hanielewi kabisa. Anaonekana ni kama amepata hasira sana. NARGIS alitazama simu yake na kukuta kweli mamake alikuwa amepiga sana. Mungu wangu, sikuwa nasikia kabisa Rahima simu yangu inavyoita. Najua atakuwa amekasirika sana. NARGIS aliamua kumpigia mama yake haraka simu. Ni hello mama, shikamo. Ndio mama, si jambo, nisamehe sana mama, nilikuwa nimelala. Ndio mama, kwani kuna kitu gani? Nini mama Hardi amekupigia?
Ndio alivyokuambia hivyo kweli mama? Nilitingwa mama, lakini ndio maana sikuenda kuonana naye. Niamini mimi mama. Hapana mama, sio hivyo mama. Mama. NARGIS aliganda na simu yake ilikuwa sikioni, midomo ilikuwa inamtetemeka na kuishia kumtazama tu Rahima ambaye huyu alikuwa amesimama tu pembeni muda ule. Vipi, kuna kitu gani dada? Mama amekwambia vipi? Rahima we acha tu. Please naomba niache kwanza, nahitaji kuwa peke yangu kwanza Rahima. Sawa dada. Rahima aliamua sasa kumwacha NARGIS peke yake kama ambavyo alikuwa ameomba. Nitafanya kitu gani sasa mimi? Ni kwa nini mama Hardi amweleze mama yangu kwamba atajitoa kwenye muungano wa biashara zao kama nisipomkubali Hardi? Hivi ni kisa tu sijaonana naye ama kuna jambo jingine? Na vipi kama mama akigundua kuhusu mimi na Akram? Oh my God, nachanganyikiwa kabisa. Kichwa cha NARGIS kilikuwa kimejaa mawazo mengi kweli kweli. Asubuhi ya siku iliyofuata NARGIS aliamua sasa kutinga ndani ya ofisi ya Hardi. NARGIS alizungumza pale Levista kwa furaha mara tu baada alipomwona NARGIS. NARGIS alitengeneza tabasamu la kinafiki kusudi kumridhisha tu Levista, lakini ukweli ni kwamba NARGIS hakuwa na furaha kabisa. Levista, nimefurahi sana kukuona. Samahani, Hardi yupo? Yes boss, yuko ofisini kwake. Alizungumza pale Levista kwa bashasha kama kawaida yake, na huku alikuwa anaendelea tu kumtazama NARGIS, msichana mrembo mwenye asili ya Kimanga ambaye huyu alivaa gauni refu la kukata mikono na viatu virefu, na huku nywele zake zilizokuwa na mawimbi yani curl hair alikuwa ameziachia hadi mgongoni na kumfanya azidi kupendeza zaidi. Na kuna nguo ambayo atakayovaa alafu isimpendeze huyu dada. Natamani hata ningekuwa ni yeye. Natamani Hardi angenipenda mimi pia namna ambavyo anakupenda NARGIS. Na kuonea wivu kabisa. Alikuwa anawaza vile Levista mdada huyu ya mapokezi na kushtuliwa na mfanyakazi mwenzake ambaye huyu alikuwa anaitwa Prince. Oh, umenishtua sana Prince, vipi? Niambie, maana una tabia mbaya kweli wewe. Oh, samahani shosti, unajua pozi ambalo ulikuwa umeganda nalo hapa limenifanya nikuone kama sanamu hivi. Alizungumza pale Prince, kijana ambaye huyu alikuwa na haiba ya kike kasoro jinsia na mavazi tu. Muone vile kwanza. Sasa ndio unishtue kama hivyo mimi nikipata pressure hapa. Lakini unajua nini shosti? Unaonekana unamtazama sana NARGIS, eh? Unatamani wewe ndio ungekuwa yeye, sio? Wala we. Alizungumza pale Prince na huku alikuwa anamfinya Levista mashavu na kumfanya tabasamu. Naona gubu lako sasa limeisha sasa eh? Prince, bado mimi sipendi. Sipendi kabisa unifananishe mimi na NARGIS. Nitaacha shosti bwana, ila kama tu ukipunguza kumpenda Hardi. Si unajua nilivyo na wivu eh? Hardi ni bosi wangu mimi Prince. Sitaki umzungumzia hivyo sawa? Natania bwana, mbona uko serious kama mwanamke anayeomba taraka bwana? Na wewe una gubu kama nini, muone kwanza. Sawa tu, kwa heri. Yaani Prince anabua kweli kweli. Yaani ni mtu pekee ambaye anajua kama nampenda Hardi. Hasa ni kwa nini ananiumbua kama hivi? Na vipi kama bosi akisikia? Najitahidi sana sitambua hilo, sitaji kabisa kumchanganya ingali bado namwaza NARGIS. Alikuwa anawaza vile Levista na huku alikuwa anagandisha vidole vyake kwenye keyboard ya kompyuta. NARGIS mara baada ya kuingia ndani ya ofisi ya Hardi sasa alimkuta Hardi alikuwa anatizama tu upande wa pili dirishani. Alikuwa anaangalia mandhari mazuri ya bahari na paa za nyumba. Karibu sana NARGIS, alizungumza vile Hardi bila kumtazama usoni NARGIS. Nashukuru Hardi. Bado Hardi hakuwa amegeuka kumtazama. Sema shida yako NARGIS, na kusikiliza. Sawa, kama ndio namna ambavyo nakaribisha wageni basi hongera. Karibu kwenye kiti uketi na kisha zungumza na kusikiliza. NARGIS alimtazama sana Hardi, alijisikia vibaya namna ambavyo alikuwa anamfanyia. Ilikuwa ni kama namdharau hivi. Na kusikiliza NARGIS, zungumza shida iliyokuleta. Midomo ya NARGIS ilianza kutetemeka kwa hasira kweli kweli, kwa sababu hakutegemea kabisa kama Hardi angemfanyia kama vile anamkaribisha kama uchafu. Hardi, kwa nini lakini, kwa nini unanifanyia hivi? Nafikiri ni bora hata hivi ninavyozungumza nimekugeuzia mgongo, kwa sababu kwa sasa najua macho yangu hayawezi kukushawishi tena. Labda mgongo wangu unaweza kuwa kitu ambacho kitakacho kuvutia. Unazungumza kitu gani Hardi?
NARGIS, nimekuomba uzungumze shida yako please. Hardi sasa aliamua kukaza sauti kwa msisitizo kidogo. Hali ile ilizidi kumpatia mashaka NARGIS na kuamua sasa kuzungumza tu. Hardi, kuhusu kitendo ambacho kilichotokea jana nyumbani, naomba unisamehe sana. Mimi ndio niliosababisha hata kupelekea nyie wawili kuanza kupigana pale nje. Lakini kiukweli hata walivyonifanya ilikuwa ni kitendo ambacho hakivumiliki kabisa. Unapaswa kuniomba msamaha pia Hardi. Sauti ya NARGIS iliyochanganyikana na wasiwasi ilipenyeza sikioni mwa Hardi. Akajikuta alikuwa anaacha tabasamu tu ambalo NARGIS hakuliona. Jana hukunikosea jambo lolote vile NARGIS. Sielewi ni kwa nini unaomba msamaha hapa. And by the way, siwezi kukuomba msamaha pia kwa chochote kilichotokea jana. Hakuna kosa lolote ambalo mimi nimelifanya jana NARGIS. Hata nini? Unasema kwamba kuna kosa lolote ambalo umelifanya? Hardi, kumbuka jana ulivyonidhalilisha kule ndani. Umenilazimisha kunibu. Ndio NARGIS, nilikulazimisha ndio. Hardi aligeuka ghafla pale pale na kisha kuzungumza na huku alikuwa amemtolea macho NARGIS. Macho yake yalikuwa ni mekundu mithili ya chui mwenye hasira. NARGIS alisimama kwa wasiwasi na kuanza kurudi nyuma. Hardi alikuwa anazidi kumsogelea tu. Si ulikuwa unataka kuniona sura yangu, si ndio? Basi ndio hii hapa. Hivi ndivyo nilivyo NARGIS, nimekuwa kama mbogo sasa hivi, nina hasira muda wote. Maumivu ambayo kila siku yanazidi kunipatia moyoni mwangu sio ya kuvumilika kabisa, ndio maana yanazidi kunibadilisha. Hardi alikuwa anazidi kumsogelea NARGIS ambaye huyu alikomea ukutani sasa. Wewe ni mwanamke mwenye roho mbaya sana NARGIS, nakwambia ukweli. Na huna lolote, na kilichokuleta hapa ni kumwombea msamaha huyo bwana wako Akram na sio kingine. NARGIS alishtuka kweli kweli na kuziba mdomo wake mara baada ya kusikia kauli hiyo ya Hardi. Hakuamini kabisa kama Hardi alikuwa amejua uhusiano wake na Akram. Hardi, alizungumza vile NARGIS na huku machozi alikuwa anaanza kumlenga. Unajua ni idadi ngapi ya wasichana ambao kila siku na wakataa kwa ajili yako wewe? NARGIS, unajua ni kwa namna gani moyo wangu unavuja machozi kulilia penzi lako kila siku? Hardi alianza kumshika NARGIS kama mtu ambaye alikuwa amepandwa na hisia kali hivi. NARGIS alikuwa anazidi kushikwa na wasiwasi zaidi. Haujui kabisa NARGIS. Haujui kabisa vile ambavyo mimi Hardi ninavyokupenda. Haujui vile ambavyo mimi najitoa kwako kila siku. Haujui hata maumivu ambayo unawapatia wazazi wangu nyumbani na kutaka kujitoa kwenye biashara ya wazazi wako. Kwa sababu wewe ni binafsi na kipofu wa mapenzi. Haoni kingine zaidi ya huyo mlinzi wako tu wa nyumbani Mr. Handsome, eh? NARGIS aliinua mkono wake na kisha kumtandika Hardi kibao shavuni pale pale ambacho kilikatisha kauli yake. Inatosha Hardi, inatosha. Alianza kulia NARGIS na kisha kuamua kutoka nje kabisa. Hardi anafuata na kisha kumzuia. Hawezi kabisa kuondoka NARGIS. Hawezi kuondoka. Alizungumza vile Hardi na kisha akamvuta na kumrudisha ndani tena, lakini NARGIS aligoma kabisa. Pembeni kulikuwa na Revista ambaye huyu alikuwa anashuhudia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Naomba niache Hardi, sitaki kabisa kuwa sinema kwa wafanyakazi wako hapa, sitaki. Naomba niache, hautaki kunisikiliza. Kitu ambacho nachofikiria ni wewe tu na familia yako, hamtaki kabisa kunielewa. Hamthamini kabisa kwamba kama mimi ni binadamu pia nina hisia zangu, mnazidi kuniumiza tu. Hamjui kabisa Hardi. Kuna muda natamani hata kuwachukia wazazi wangu wenyewe, kwa sababu ugomvi wetu mkubwa siku hizi ni kuhusu wewe na familia yako tu. Ni kwa nini lakini nimekukosea nini? Hardi alimvuta NARGIS pale pale na kisha kumkumbatia kwa nguvu kuzuia asiendelee kuzungumza. Huruma ilianza kumtanda ghafla. Basi NARGIS, basi. NARGIS alitulia. Alitulia kifuani kwa Hardi na huku alikuwa anazidi kububujikwa na machozi. Levista alishuhudia kila kitu. Roho yake ilikuwa na muuma kweli kweli sekretari huyu, lakini hakuwa na jinsi. Alikuwa anapenda wawili wale wawe pamoja pia. Hakuwa na mpango wa kuwafarakanisha ndio. Aliamua kuinuka na kisha kutoka nje ya ofisi. NARGIS alijitoa kifuani kwa Khalid. Kwaheri Khalid. Hardi alibaki tu akiwa anamtazama tu NARGIS na huku alikuwa anaendelea kutafakari kauli ambayo alikuwa ametoka kuzungumza NARGIS muda si mrefu. Inawezekana labda mimi namlazimisha sana, ama labda ni mapema mno, labda sipaswi kumpenda kama hivi NARGIS. Labda ni mapema mno, ama sipaswi kumpenda kama hivi NARGIS. Nashindwa kabisa nifanye kitu gani we binti, nakupenda sana, nakupenda.
Lakini sasa naumia zaidi pale ambapo unapoumia na kutoa machozi. Nifanye kitu gani kusudi nisikuumize? Alibaki tu akiwa anazungumza peke yake Hardi kwa hasira mno na kuanza kutupa vitu hovyo hapo ofisini kwake, ikiwemo vikombe, maua, hata viti pia. Bosi, bosi unafanya kitu gani? Hardi hakuwa hata akimsikiliza Levista ambaye huyu aliingia pale na kuanza kumzuia. Aliendelea tu kuvunja vitu mpaka pale alipoamua kuwasha mwenyewe tu. Bosi, tafadhali sana usifanye hivyo, unazidi kujiumiza hisia please. Levista, NARGIS anipende kabisa mimi. Umesikia Levista? NARGIS anipende kabisa mimi. Alianza kulia Hardi mbele ya mfanyakazi wake Levista. Usijali kabisa bosi, utakuwa sawa tu, utakuwa sawa. Levista naye sasa alishindwa kabisa kujizuia. Hakuwa tayari kumwona Hardi alikuwa anaumia. Akajikuta akiwa anatokwa na machozi ya huruma kumwonea huruma huyo Hardi. Kuna kitu gani tena Levista? Alikuja Prince pale pale na wafanyakazi wenzake wawili. Bosi, samahani, kuna kitu gani? Levista aliamua sasa kutoka pale na kisha kukimbia kuelekea nje. Hardi kwa aibu alijikongoja na kuingia ofisini kwake. Na kwa sababu Prince kaendelee tu na kazi, alizungumza vile Hardi. NARGIS alipofika nyumbani, mtu wa kwanza kabisa kukutana naye alikuwa ni Akram. Habari NARGIS, vipi, uko sawa? NARGIS mpenzi, nazungumza na wewe. NARGIS hakumjibu kitu chochote kile Akram. Alishuka ndani ya gari lake na kisha kukimbilia chumbani kwake. Rahim alishuhudia mchezo mzima na kubaki alikuwa na tabasamu tu. Unafurahia sana mimi kugombana na NARGIS, si ndio manake? Kwani nyinyi wawili mmegombana? Oh, sikulijua hilo mwanzo. Ndio Rahima, tangu tukio la jana limetokea NARGIS hataki kabisa kuzungumza na mimi. Naona sasa umefurahia eh? Naomba nisaidie Rahima. Rahima alimtazama Akram na kisha kucheka kweli kweli. Mimi huyu leo nikusaidia kumpata mwanamke mwenzangu? Wakati mimi mwenyewe nakuhitaji Akram, utanilipa kitu gani? Rahima, usinifanyie hivyo please. Sasa hivi nampenda sana NARGIS, sitamani kabisa kumkosa tena. Kwa hivyo sasa kibao kimegeuka, si ndio? Aliyekuwa anapendwa sasa hivi anapenda. Nisikilize Akram, siwezi kabisa kufanya upuuzi kama huo. Na ukizingatia namna ambavyo hata mimi najisikia kwako, siwezi kabisa kuzungumza na NARGIS kusudi ya kusamehe hata kidogo. Pigania penzi lako mwenyewe na siku likikutokea puani usije kumlaumu mtu. Sawa Rahima, kama hautaki siwezi kukulazimisha. Nitamalizana naye mimi mwenyewe tu NARGIS. Kila laheri Akram. Rahim aliingia ndani na kisha kumwacha Akram alikuwa anatazama tu dirisha la NARGIS ambalo hili lilikuwa juu ghorofa ya tatu. Nisipofanya chochote hapa kesho wazazi wa NARGIS watarudi. Sitaweza kuwa huru tena hapa ndani. Alikuwa anawaza vile Akram na alikuwa anapanga namna gani ya kumwomba NARGIS msamaha ili kuweza kurudisha penzi lao upya kabisa. Kiza kiliingia jioni na muda wa kula uliwadia ambapo NARGIS alishuka taratibu kupata chakula cha usiku. Alionekana siku hii alikuwa ni mnyonge kweli kweli. Hakuzungumza wala kucheka na mtu yoyote ule. NARGIS alikuja Akram na bakuli la matunda ambayo haya yalikuwa yamekatakatwa vizuri kwa maridadi. Yalikuwa ni matunda ambayo mara zote NARGIS alikuwa anayapenda. Rahima, naomba ondoa vyombo, nimeshiba tayari. NARGIS alizungumza pale na kisha kuondoka akimwacha Akram pale pale na bakuli lake la matunda. Lakini nimeandaa ya matunda kwa ajili yako NARGIS kusudi uweze kunisamehe. Ni kwa nini unakuwa na moyo mgumu kiasi hicho? Kumbuka kwamba nilifanya vile tu kwa sababu nakupenda sana NARGIS. Akram alikuwa anawaza vile na huku alikuwa anamtazama tu NARGIS ambaye alikuwa anapanda ngazi haraka kuelekea juu. Umeona sasa eh? NARGIS hana muda wowote na wewe Akram, nilikwambia acha kujipendekeza. Alizungumza vile Rahima na kumfanya Akram azidi kujisikia vibaya. Akram aliingia chumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa kwenda tena lindoni kama kawaida. Aliona ilikuwa ni vyema ampige simu NARGIS. Alipiga simu mara kadhaa lakini simu ile haikuwa inapokelewa kabisa. NARGIS akiwa chumbani kwake alikuwa bado tu na mawazo na namna ya kuweza kukabiliana na Hardi pamoja na familia yake ili wasiweze kujitoa kwenye biashara ambayo alikuwa anashirikiana na wazazi wake. Akiwa katika dimbwi la mawazo, simu yake ilianza kuita. Mara kadhaa Akram ndio alikuwa anapiga simu ile. I'm so sorry Akram, lakini sio sasa. Nimechanganyikiwa sana hapa na sijui kabisa wazazi wangu watanichukuliaje kuhusu wewe.
Naogopa sana Hardi anaweza kueleza kuhusu uhusiano wetu mimi na wewe ikawa ni hatari kwako. Sihitaji kabisa upate tatizo lolote kwa ajili yangu Akram. Naomba niache nijaribu kukaa mbali na wewe. Labda nitaweza. NARGIS alikuwa anawaza vile na huku alikuwa analia. Moyo wake ulikuwa unauma kweli kweli. Ni kweli kwamba alikuwa anampenda sana Akram ndio, na hakutaka kabisa kumuumiza moyo wake. Lazima nifanye kitu. Yaani hapa siwezi kabisa kuruhusu mamake na Hardi alijitoa kwenye biashara. Siwezi kabisa kuruhusu hilo. Halafu nimekumbuka, ngoja nimpige kwanza Joani. NARGIS aliinua simu yake na kisha kumpigia Joani kusudi aweze kumpatia wazo la namna ya kuzuia mama Hardi asijitoe kwenye biashara. Nina ushauri mzuri sana rafiki yangu hapa, sijui kama utakuwa tayari kupokea. Joani, wewe ni shauri tu, na ndio maana nimekupigia simu. Nimefikiria kila namna lakini bado naona uko na jinsi. Unaonaje kama ukiweka kando tofauti zako na Hardi muanze kuwa marafiki kama hapo awali? Naamini kabisa kwamba mamake akiona hivyo atakupenda na hatofikiria tena kujitoa tena kwenye biashara. Lakini jioni ni leo tu ndio nimetoka kumweleza kabisa Hardi kwamba simpendi wala simuhitaji tena. Sasa unahisi nitawezaje jamani? Hebu nisikilize NARGIS. Jifanye mjinga tu. Muombe Hardi msamaha. Hii sio kwa ajili yako wewe bali na kwa ajili ya wazazi wako wewe. Jifanye uko karibu naye. Huwezi jua, unaweza kujikuta mnapendana kweli. Naona bado Juani unawaza kwamba bado Hardi anafaa kwa wangu, lakini kweli unafahamu mimi nampenda sana Akram na sio Hardi. Na hakuna mtu wa kulibadilisha hilo, unajua. Sema kwa sasa sina budi kufanya iwe siri yangu kati yetu mimi na Akram. Alianza vile NARGIS na huku alikuwa anaendelea tu kumsikiliza Juani ambaye huyu alikuwa anamsisitiza kujipendekeza kwa Hardi kusudi mamake na Hardi asijitoe kwenye biashara. Sawa Juani, basi nitafuata ushauri wako, nitajipendekeza kwa Hardi kusudi lengo langu litimie tu, na kisha nitamfanya Hardi aonekane mwenye makosa ili niachane naye bila kipingamizi. NARGIS aliwaza vile na kisha kukata simu aliyokuwa anazungumza na Joani. Sasa ili huu mpango ufanikiwe, sina budi kujiweka mbali kidogo na Akram kwa sasa. Hiyo itasaidia pia kuzidi kutunza siri ya mapenzi yetu. Alizungumza vile NARGIS na kisha aliinuka kama kawaida yake, alichungulia dirishani kumtazama Akram ambaye huyu alikuwa lindoni kama kawaida akiwa amevaa koti ambalo alimpatia juzi. Wewe ndio mwanaume wa maisha yangu Akram, nakupenda sana. Lakini utanisamehe sana kwa hiki kipindi kifupi ambacho najaribu kuweka mambo sawa kusudi baadaye tuje kuishi kwa amani. Alijizungumzisha vile NARGIS na kisha alifunga dirisha na kwenda kulala. Asubuhi ya siku iliyofuata NARGIS aliamka mapema kabisa. Ndiyo siku iliyosemekana kwamba wazazi wa NARGIS watarejea nyumbani. NARGIS alitaka akamilishe mpango wake kabla hawajafika nyumbani. Rahima, mimi naondoka. Alishuka ngazi haraka na alikuwa anamuita Rahima kwa sauti kubwa. Akiwa anamalizia ngazi ya mwisho, NARGIS alijikwaa pale pale. Alipiga kelele na kisha kushangaa akiwa mikononi mwa Akram. NARGIS alimtazama Akram kwa kuweweseka hivi. Oh, samahani Akram. Akram alimwachia NARGIS na kubaki alikuwa anamtazama tu machoni. Unatakiwa kuwa makini NARGIS, inamaanisha kwamba kwa kile ambacho nakifanya unaweza kuumia. Usinifundishe nini napaswa ama sipaswa kufanya Akram. Na nani aliyekutuma uingie humo ndani? Huu sio muda wa chai. Rahima, Simon, hivyo mmesahau majukumu yenu sio? Huyu mtu anatafuta kudekana humo ndani sasa hivi wakati sio muda wa chai. Imekushinda kazi, atafute msaidizi mwingine, si ndio? Alifoka vile NARGIS, kitendo ambacho kilimfanya Akram ashindwe kabisa kumuelewa. Haikuwa dhamira yangu kukukwaza, naomba nisamehe. Niliingia ndani tu kwa sababu alianza kujiumauma Akram na alikuwa anaishia kutazama tu pembeni. Niliingia kwa nia ya kukuona wewe NARGIS, nikuombe msamaha kwa yote aliyotokea ili kusudi turudishe penzi letu. Alianza vile Akram akiwa anatamani amweleze hivyo NARGIS, lakini wafanyakazi wenzake walikuwa wameshawasili hapo, kwa hivyo haikuwa rahisi kabisa kuzungumza. Aliamua kutoka mpaka nje kabisa kusudi kuepusha maneno zaidi. NARGIS alitoka na kisha kupanda gari lake akiwa na dereva wake Simon. Naomba nisamehe sana Akram, najua nakukwaza sana na kukuumiza moyo, lakini sasa sina budi kufanya hivi kusudi kulilinda penzi letu mimi na wewe. Alikuwa na wazo vile NARGIS na huku gari lilikuwa linatoka nje ya geti ya nyumba yao. Dada, tunaelekea wapi leo?
Aliuliza vile dereva Simon. Twende ofisini kwa mpenzi wangu. Simon alimtazama mara mbili mbili na huku alikuwa anatafakari jibu hilo. Vipi Simon, ina maana kwamba hufahamu ofisi kwa mpenzi wangu Hardi ni wapi? Oh, Simon aliachia tu mdomo wazi kwa mshangao kwa sababu haijawahi kabisa kutokea hata siku moja NARGIS akamwita Hardi mpenzi wake. Ilikuwa ni ajabu kweli kweli kwake. Safari ya kuelekea ofisini kwa Hardi ilikuwa ni ndefu kweli kweli kutokana na umbali uliokuwepo. Majira ya saa 3 asubuhi NARGIS aliwasili ofisini kwa Hardi kama kawaida. Alimkuta Revista ambaye huyu alimsalimia kwa bashasha tu. Vipi Hardi, nimemkuta? Hapana NARGIS, bosi leo bado hajafika kazini. Amekwenda wapi? Sijajua. NARGIS alishusha pumzi ndefu na kisha kuishiwa pozi ghafla pale pale. Okay fine, then hakuna haja ya kumweleza kama nilikuja hapa, sawa? Nitamtafuta tu mwenyewe. NARGIS alizungumza bila kisha aliondoka. Simon tu kabla hatajamaliza kuzungumza, NARGIS alishangaa kwamba na Hardi alikuwa anashuka kwenye gari na mama yake. Walionekana kama walikuwa wanazungumza kitu hivi. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix.